Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameingia wasiwasi na taarifa zinasema kuwa anakaa kwa stress kwa sababu ya arrest warrant kutokea mahakama hii ya uhalifu wa kivita ya kimataifa The Hague, ambapo sasa anakaa kwa wasiwasi kwa sababu inatakiwa itolewe arrest warrant kwa ajili ya Netanyahu, lakini kuna waziri wa ulinzi, lakini pia vile vile kuna mkuu wa majeshi ya IDF. Nafikiri bwana mmoja anaitwa Sambad Halevi. Hawa ni watu ambao wanatakiwa washtakiwe kwa jinai za mauaji pale Gaza. Lakini kwanza kabla sijaendelea na hilo, nataka nikuambie tu kitu kimoja, mpenzi mtazamaji wa Mwanaukuu wa Mwafrika, uweze kuelewa hili jambo kuwa watu wengi wanafikiria Mwajemi ni mtu hivi hivi tu, wanafikiria Mwajemi ni mtu hohehahe au mlalahoi, lakini sio kweli. Wewe unavyowatazama Waajemi sivyo Marekani anavyomtazama Mwajemi, kwa sababu wewe unawatazama Waajemi hauna taarifa za kutosha kuhusiana na Waajemi. Wewe namna unavyowafikiria hawa Irani, taarifa zao wewe huna. Yaani taarifa ulizonazo ni hizi za kubebewa kwenye vyombo vikubwa hivi vya manyang'au ambavyo ni vyombo makubwa kama BBC, CNN, sijui vyombo MSNBC hivyo na vingine huko Sky News, nafikiri unajua vyombo vikubwa vile vya hawa watu wa magharibi. Kwa hiyo ndio maana unaona unaweza ukaanza kusema huyu Mwajemi sio chochote, sio kitu chochote, kwa sababu wewe humjui Mwajemi kama ambavyo Marekani na Myahudi wanavyomjua Mwajemi. Kwa jinsi tunavyowajua Marekani na kwa jinsi tunavyowajua Wayahudi, Waajemi wangekuwa ni kitaifa cha hovyo hovyo, Waajemi wangekuwa ni taifa tu hivi hivi likoliko tu hivi hivi, wasingemshauri sana Myahudi asiivamie au asilipe kisasi kwa kile ambacho Mwajemi alikifanya kwa kurusha makombora na drones upande wa Israeli. Lakini pia hakurusha kama kichaa, alirusha baada ya kuwa ubalozi wake mdogo kwenye mji wa Damascus nchini Syria ulishambuliwa, na ule uliua askari, lakini ukaua na makamanda wa ngazi za juu. Taarifa zinasema ni watu 7, lakini ni watu 12 ambao waliuawa. Kwa ndio maana unaona hasa kwa kile kitendo ambacho Waajemi walikifanya kurusha makombora na drones upande wa Israeli, angekuwa huyu Mwajemi ni mtu hohehahe, angekuwa Mwajemi ni mtu hivi hivi, basi nikwambie ukweli kabisa, angekuwa alishashambuliwa. Na mind you kuwa kambi za Marekani zimeizunguka Irani pale. Kuna kambi nyingi sana za Marekani hiyo Mashariki ya Kati, na zote hizi zimelizunguka ili taifa la Irani. Lakini muziki waliouona juzi hapa baada ya yale makombora kutupwa kule wamemchukua sasa huyu Irani katika picha nyingine, sio katika picha ile waliokuwa wanamchukulia, sio katika ile taswira ambayo walikuwa wanajua tu ni mtu fulani tu, ni nchi fulani tu hivi ya Kiarabu. Ukumbuke Vladimir Putin amewahi kuongea akasema, anawaonya watu wa magharibi, yeye sio Mwarabu. Ukumbuke hiyo kauli aliyoiongea. Na Irani naye ameonyesha na kuthibitisha kuwa yeye sio Mwarabu wa kawaida. Ndio maana unaona, ndio maana nakwambia hivi ambavyo wewe unavyomchukulia Mwajemi na vile picha unayomuona nayo Mwajemi sivyo Marekani anavyomuona. Kwa sababu Marekani anaona hapa huu ni muziki, haya ni maji marefu, kuvuka lazima tutahitaji meli, lakini sasa sisi tunavuka na miguu, tutavukaje vukaje? Ndio maana akamsihi sana Israeli asilipize kisasi, kwa sababu akilipiza kisasi alafu Mwajemi na akaamua kufanya vya kwake anavyovifanya, kutakuwa ni tofauti. Kwa sababu kumbuka, Mwajemi ndiye ambaye anasapoti wazee wa Yemen. Na wazee wa Yemen, unakumbuka muziki ambao wamepeleka hapo, wamempelekea Marekani pamoja na washirika wa Israeli hapo Bahari Nyekundu. Baada ya kubadilisha ruti hawa watu wa magharibi, bado akawafuata huko huko huyu Yemen, hawa Yemen hao wazee wa Yemen, bado wakawafuata huko huko Bahari ya Hindi wakitumia makombora ya long range. Sasa ukumbuke anayewa backup hawa watu ni Mwajemi.
Haya, tuende kwa Lebanon. Lebanon kule kuna, kumbuka kule kuna wazee wale wa Lebanon waitwaje wale Hezbollah. Ukumbuke na wenyewe wanamsumbua sana Israeli. Mifumo ya ulinzi hizi Iron Dome wanaendelea kuzilipua kila kukiitwa leo. Lakini ukumbuke anayewa backup nyuma ya hawa wazee wa Lebanon sio mwingine ni Mwajemi. Haya, hapo Gaza penyewe hapo, kwa sababu hata hawa Hamas wenyewe sio wa kuwachukulia poa, ukajua tu ni watu, no, sio wa kuwachukulia poa, kwa sababu wewe miezi 6 sasa hivi vita tangu vimeanza, miezi 6 bado wanapigana na mataifa makubwa, kwa sababu sio Myahudi peke yake pale, kuna Myahudi, kuna Marekani yuko pale ana support. Hata juzi hapa si umeona Marekani ametoa dola bilioni 26. Hii ni juzi tu hapa, ukiachilia mbali zile bilioni 61 dola za Kimarekani zilizoenda kule nini, kule Ukraine kwa Zelensky. Lakini hapa tu ukumbuke. Lakini Ufaransa yuko hapo, Ujerumani yuko hapo, Mwingereza yuko hapo. Haya, kuna baadhi ya mataifa ya Kiarabu na yenyewe yako hapo yakimsaidia katika maeneo mbalimbali, lakini bado hawa wazee wa Gaza wameendelea na muziki kuendelea kumchezesha sindimba huyu Myahudi. Ukumbuke hawa wote ni backup kutoka kwa Mwajemi. Ndio maana unaona hata huyu Myahudi aliposhambulia ubalozi mdogo kule Damascus nchini Syria, ukumbuke kuwa na yeye alikuwa analipa kisasi, kwa sababu Irani ana mikono mingi ya kumfikia, yani anampiga Myahudi katika maeneo mbalimbali, kwa sababu hawa wote haya makundi yote haya anaye backup haya makundi ni Irani, sio mtu mwingine. Kwa hiyo uelewe hilo. Sasa point nilikuwa naiongelea hapa ni kuhusiana na upande huu wa Israeli, hasa pale Gaza ambapo kumekuwa kunatokea mauaji ya kimbari, kumekuwa kunatokea vitu vya ajabu. Tuliona mara ya kwanza ambapo ndugu zetu Afrika Kusini waliweza kufaili kesi kinyume na taifa la Israeli kwa mauaji yanayo au kwa jinai zinazoendelea pale Gaza. Kama juzi hapa mmeona kwenye ile hospitali ya Nasser Hospital inaitwa, ambapo walikuja wakagundua kaburi lililozika watu zaidi ya 300. Yaani watu wanazikwa utafikiri ni mbwa wamekufa, alafu na hata ukisema mbwa unakuwa unawakosea heshima, kwa sababu kwa wao kama Wayahudi lakini pia na wazungu, wao mbwa wanamchukulia kama ni sehemu ya familia, naye mbwa akifa hawezi akazikwa vile. Nafikiri unielewe, kwa sababu kwa upande wa wao nini hao wazungu, kwa sababu wanamchukulia mbwa ni sehemu ya familia, na tumekuwa tukiona mara nyingi hata wazungu wenyewe mbwa wao akifa wanamchukua wanaenda wanamzika kwa heshima. Lakini hawa watu wa Gaza maisha yao yamekuwa yani hawa watu hawana thamani, wamekuwa ni watu hovyo kwa Wayahudi au kwa mitazamo machoni pa Wayahudi pamoja na watu wengine na washirika wao. Hawa watu wa Gaza wamekuwa ni watu hovyo kuliko mbwa au kuliko mnyama, kwa sababu mnyama, ndugu zangu, tunajua anakuja na kupotea, lakini maisha ya mtu ni maisha yenye thamani sana, kwa sababu ukumbuke pia kama jinsi ambavyo vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, lakini maisha ya hawa ndugu zetu huko wa Palestina hayana thamani mbele au machoni pa wazungu, kama vile ambavyo maisha ya Waafrika hayanaga thamani machoni pa wazungu. Kwa hilo mnatakiwa muweze kulielewa. Maana mtu mwingine huwa tukiongea hapa, ye anachukulia mambo ya dini, anakuja kuoanisha kwenye mambo ya dini. Mimi siongelei kwa mitazamo ya kidini. Ukinitazama au ukinisikiliza kwa mitazamo ya kidini, utaona nakosea sana. Na watu wengi wao wananilaumu kuwa wewe kwa nini unawasaidia au unawaongelea sana Waarabu ambao wanamwabudu shetani. Ni Waafrika sijui wakoje akili zao. Kwa wengi wako namna hiyo, lakini ukumbuke adui huyu wa huyu Mwarabu ndiye adui wa Mwafrika pia. Hilo usilisahau kabisa, kwa sababu ndo nakwambia haya maisha haya ya watu wa Palestina hayana thamani mbele ya macho ya wazungu kama vile ambavyo maisha ya Waafrika hayana thamani mbele ya macho ya wazungu. Tunaongelea wazungu wa magharibi, kwa sababu hawa wazungu wa mashariki ndio wakina Putin hawa. Ndio hawa sasa wao wanasema no, binadamu wote tuko sawa. Ndio maana unaona Afrika Putin anatusaidia, lakini hata pale penyewe Irani Putin anamsaidia, lakini upande wa Pia Putin yuko pale anasaidia, lakini hii ni tofauti na wazungu hawa wa magharibi. Tukiongelea wazungu wa magharibi kwa ujumla wao, awe Marekani, yuko Ufaransa ambao ndo wamekuwa wakitutesa sana huko Afrika, lakini yuko pia huyu Mwingereza. Mwingereza ndo ametutawala, mnakumbuka namna alivyotutawala na bado anaendelea kututawala. Yuko Mjerumani pale na watu kadha wa kadha. Kwa hiyo maisha haya ya watu wa Gaza yamekuwa hayana thamani. Sasa ICC wanataka kufaili kesi, umeona, kwanza watoe ile arrest warrant ya kumkamata hawa watu watatu, kuwakamata. Kwanza wa kwanza ni Netanyahu, lakini wa pili ni waziri wa ulinzi anaitwa sijui nani, somebody Gavil, majina yao haya. Lakini wa tatu ni huyu Halevi ambaye ndio general wa jeshi la IDF. Kwa hiyo wanataka hivyo, lakini anayeonekana kupinga hicho kitu ili waziri mkuu wa Israeli asiweze kukamatwa ni Marekani. Kwa sababu kwanza wanasema Israeli si mwanachama wa hiyo mahakama ya ICC na wala hawatambui hata sheria zinazotumiwa hapo ICC, Myahudi hazitambui hizo sheria. Kwa ndio maana Marekani anasema huyu sio mwanachama, kwa hahusiki na chochote huko ICC. Na ukumbuke mahakama hii walijengewa wa Afrika. Hilo usilisahau, ni Waafrika ndio walijengewa, viongozi wa Afrika ambao wao kwa namna yao wanavyosema hawa wamefanya vibaya, ndio wakawajengea ile mahakama, lakini sio kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu ni sawa na kuchukua kesi ya Myahudi upeleke kwa Myahudi. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hata Afrika Kusini ndugu zetu hao walipoishtaki Israeli, shtaki taifa la Israeli, si uliona walianza kusema kuwa tunaweka vikwazo. Hata Marekani mwenyewe alisema tutaweka vikwazo dhidi ya taifa la Afrika Kusini. Ndivyo. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo pressure na Netanyahu pamoja na hawa wengine pia, kwa sababu hii pressure sio tu nje ya Israeli, hata ndani ya Israeli yenyewe, kwa sababu Wayahudi wenyewe wanawalaumu sana hawa viongozi, kwanza kwa kushindwa kuzuia mashambulizi kama lile shambulizi ambalo wazee wa Gaza walilifanya pale. Lakini sio hivyo tu, pia kushindwa kumaintain amani hapo katika taifa lao. Wewe uwe unapigana kila siku ndugu zanguni, hata kama kweli wewe ni super power, ni taifa kubwa, hatukatai, wewe ni taifa teule la Mungu, Wayahudi hawa, lakini uwe unapigana kila siku ndugu zanguni, ustawi wa taifa lako unakuwaje? Na pia watu wanaoandamana ni kwa sababu ya wale mateka walionao, kwa sababu kinachoonekana priority ya kina Netanyahu sio kukomboa mateka. Priority ya kina Netanyahu ni kuua huku hii Gaza, kuiua, kuiangamiza yote. Ndio kipaumbele kilichoko hapo, wakisapotiwa sasa na Marekani, wakisapotiwa na mataifa mengine, ndio kipaumbele ambacho Netanyahu anacho pale, kwa sababu kuna masharti ambayo hawa wazee wa Gaza wameyaweka yako wazi kuwa okay, mkitaka hapa bwana sisi hivi tuachane, kwanza ondoeni majeshi yenu hapa. Lakini Myahudi anakuambia hatuwezi kuondoa, na wanasema wana haki ya kujilinda, hakuna wa kuwashtaki, na atakaye washtaki watamuonyesha ni nini mambo yanavyoendaga. Kwa wamesema wana haki ya kufanya nini? Wana haki ya kujilinda. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zanguni, ndizo taarifa ambazo ziko. Asanteni sana.